Yes bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni Jumamosi fulani hivi ambayo ni ya kinyamwezi kinoma. E bwana, mimi natumaini kwamba umepoa this time kuweza kuziokota zote kali za kiburudani kutoka nyumbani Tanzania. Bwana, moja ya story kubwa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zailisa. Leo amezungumza na waandishi wa habari, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo anaenda kufunguka, na miongoni mwa vitu ambavyo amefunguka tayari ni kuhusiana na yeye kuweza kurudiana na aliyekuwa ex wake zamani, namzungumzia Dulla Makabila, lakini pia Haji Sunday Manara. So yeye amekanusha taarifa hizo akisema kwamba hayupo tayari kuweza kurudiana na yoyote kati ya hao kwa sasa hivi. Ameamua apumzike huku akifocus zaidi na mishe zake zingine ikiwemo kuzitafuta pesa. So bana, so ni miongoni mwa majibu ambayo ameweza kujibiwa bwana siku ya leo. Ikumbuke kwamba juzi kati tu kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana, na aliahidi kwamba atazungumza na waandishi wa habari kuweza kuyaweka bayana yale yote ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya panzia, yale yote ambayo yalikuwa bana watu wabongo wamekuwa hawayafahamu. Kwa hiyo atayazungumza kupitia posti yake. Alifunguka baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya Haji Sabana, ikiwemo jambo ambalo ikiwa ni kuweza kumtongoza bana mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 17, kumtumia visenti senti akiwa shule na mambo kama hayo, ikiwemo kulala na usigeli, vitu kama hivyo. Ameweza kufunguka bana Zailisa kupitia ile posti ambayo alitupostia wiki iliyopita. So leo amezungumza na waandishi wa habari akisema kwamba hayuko tayari kuweza kurudiana na yoyote yule, aidha Haji au Dulla Makabila. Licha ya Dulla jana amethibitisha kupitia interview ambayo alifanya, yeye anasema yupo tayari kuweza kurudiana na Zailisa kwa sababu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na bado anampenda kwenye moyo wake. So bana, so nikukumbushe tuendelee kubakia na Chris Media 24, endelea kuwa na sisi kwa taarifa zinginezo kibao. Usiache kusubscribe kama lako ya kwanza kabisa kuweza kukutana na sisi wenye mwezi. Mimi naitwa Chris, endelea kuenjoy.